Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update kuhusiana na vitu ambavyo DIAMOND amevizungumza. DIAMOND bwana hatimaye ameamua kuruka live na kuliweka hili swala clear. Ameeleza vitu vingi sana kuhusiana na huu ugomvi au haka kabifu ambako kametengenezwa kati yake yeye na timu nzima ya kule Kenya. Umeona bwana, nadhani utakuwa unafahamu. Nakizungumzia Kenya wameungana na Willy Paul kwa sababu Willy Paul ndo alianzisha ugomvi then akasema yeye ndo victim, akaenda kulia kwenye media kwenda kusema kwa kina Khaligraph na Wakenya wenzio wamemsupport, japokuwa sio wote, wengine wameona kabisa kwamba alikuwa hayuko sahihi na wakasema kwamba ameenda kumfanyia fujo DIAMOND. DIAMOND bwana ameelezea situation jinsi ilivyokuwa, ni kwamba kumbe tokea alivyofika hakutua, yani hakushuka kwenye gari, alikuwa kwenye gari anasubiria muda wake aende akafanye show, na pesa aliyolipwa ni milioni 20 ya Kenya ambayo ni sawa na kama inagonga kama kwenye milioni 380 ya Tanzania, yani ni sawasawa na dola za Kimarekani 150,000. Umeona bwana. Kwa hiyo DIAMOND kwa kifupi ni kwamba amelipwa pesa ndefu, na hawa wasanii wa Kenya wakina Khaligraph wale wakubwa wakubwa wamelipwa laki mbili mbili, alafu hao wadogo inasemekana wamelipwa 20,000 20 za Kenya. Umeona sasa difference levels ni tofauti sana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo DIAMOND bwana amekunja milioni 400 na hiyo pesa aliyokunja bwana ni kwamba kwa kifupi tu ameweka wazi kwamba ile pesa hairudi, harudishi, ameichukua kutokana na fujo zilizotokea. DIAMOND ameshindwa kuperform, hivyo basi ameamua atimue. Na sababu ya kuondoka ni fujo zilianza tokea kabla hata ya show, kabla hata ya Willy Paul. Yani Willy Paul alivyoingia tu pale ndo akaanza na hizo fujo. Yani Willy Paul ndo ameingia pale na fujo kwa kifupi, ila hajamtaja, ila yeye DIAMOND alielezea tu kwamba muda wote yeye alikuwa kwenye gari, hata backstage ya kuwa amekaa, alikuwa amekaa kwenye gari anasubiria muda wake ashuke kwenye gari aingie jukwani afanye show atimue. Pesa alikuwa kishalipwa, kalipiwa usafiri, tumeona amechukua, amepewa private jet mpaka Kenya, ameshuka, amelipiwa hoteli, amelipiwa security na mabouncer yake pia walikuwepo pale, wakina Onesmo walikuwa kwenye gari wanamlinda. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo akaelezea na akaweka wazi kwamba hii mambo mengine ambayo yamekuja kutokea huku baadaye ni mambo ya kiki, watu watafuta kiki, na ameweka wazi kabisa kwamba huyu kijana alikuwa anatafuta kiki kwa DIAMOND tokea muda, lakini yeye alikuwa anampotezea, alikuwa hana time naye. Umeona? Lakini sasa akaona ile ndo moment yake ya yeye kufanya kile ambacho alichoamua kukifanya. Umeona bwana? Kwa hiyo akaelezea pia kwamba suala la kutengeneza chuki, kusema kwamba labda Wakenya wapige nyimbo asilimia 75 za Kenya, 25 kutoka nje, ni jambo tu la kutengeneza chuki ambapo sio busara. Umeona? Kwa sababu kama unataka kazi ziwe nzuri, kama mnataka kupiga hatua kimziki, kama mnataka mafanikio, heshima, natakiwa wajitume, wafanye kazi, watu watawapenda. Watu wengi sana kutoka Kenya wanawachukia wasanii wa Tanzania kwa sababu wasanii wa Tanzania wana mashabiki wengi zaidi Kenya. Yaani wasanii wa Tanzania wanapendwa Kenya kupitiliza, na ndio maana wanakuwa requested mara kwa mara, wanakuwa booked mara kwa mara kwenda kuperform, na wakienda kuperform wanatritiwa vizuri na kulipwa pesa ndefu kutokana na kwamba wana fan base kubwa zaidi nchini humo. Hicho ni kitu ambacho kinawaumiza sana wasanii wa Kenya kwa sababu kule kwao ni nchini kwao, lakini hawana fan base kubwa kama the way ambavyo wasanii wa kutoka Tanzania wanavyokuwa na mashabiki wengi kule Kenya. Kwa hiyo issue ya kusema kwanza kutengeneza matabaka kwamba ngoma zipigwe zaidi za Kenya, za Tanzania zisipigwe sana kama za Wakenya na vitu vingine kama hivyo, ni vitu ambavyo DIAMOND ameweka wazi kwamba ni mambo ya kijinga, sio swala la maana, sio swala la busara. Kama watu wa Afrika Mashariki inatakiwa tushikamane, tupendane ili mziki uweze kwenda, waongeze juhudi, vitu vyao vitaenda vile vile, waache kutafuta kiki zisizokuwa na maana kama the way ambavyo vile ilivyotokea. Kwa hiyo sababu ya yeye kutokufanya show ni usumbufu, ni vurugu zilizotokea, ndo kitu ambacho kimemfanya DIAMOND ashindwe kuperform na akaondoka. Umeona mambo hayo?
Sikumtengenezea mwingine chuki ili wewe ndio upendwe, umfanye aonekane mbaya. Usiwalaumu mashabiki kuambia kwa nini mnasikiza nyimbo za Watanzania, sio nyimbo. Hapana, wewe jiboreshe katika kazi yako tu, watakupenda, wataacha kazi za watu wengine. Sisi tunafanya hivyo, hata sisi tunapitia kitu tunafanya hivyo, hatulalamiki. So ukitaka kutengeneza sijui chuki, ufanye kumtengeneza skendo, au kutengeneza kiki ili achukiwe, I tell you the truth, yani ni ngumu kufanya mtu anichukie nikiwa sijafanya kitu sababu ya kunichukia. Hata utunge uongo, mtu ataongea siku moja, siku mbili, akikaa mwenyewe ana realize, anaona kama nenda katika nimeachia nyimbo yangu ya Holiday, kila ukiangalia hapo utaona comment za Wakenya wanaandika kama love za watu tofauti tofauti.
Mtu akikaa kianga situation tunaona kabisa kama hivi Diamond, yaani mimi namzuia vipi mtu? Eti mimi nizuie mtu sijui asianze kupanda. Nini kuzuia mtu asipande? Kwa sababu mimi si organize. Usitumie
Umeona eh? So
usitumie
yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Diamond kwamba hii issue za kusema kwamba eti yeye amemzuia mtu asipande kuperform sio kweli, kwa sababu yeye sio organizer, sio bouncer. Waliozuia pale ni ma security wa show. Umeona eh? Yeye hahusiki na chochote, lakini hashangai pia haya yote yaliyotokea, kwa sababu anaelewa kabisa kwamba watu wanatafuta kiki, lazima wamuhusishe yeye kwa sababu ya jina ambalo liko nalo.
Sio event yangu. And how can why should I force kupanda kwenye stage? Mimi si nimelipwa fedha. Mimi nakaa tu. Naangalia muda wangu tu. Muda wangu ukipita sipandi, hela yako sirudishi kwa sababu wewe ndio umevunja mkataba. Tumekubali show tarehe 7 inapoondoka ikifika mpaka tarehe 8 mbele, maana yake hiyo ni tarehe 8, either mlipe fedha nyingine au la basi show imekufa. So to make a long story short, ndugu zangu wa mashabiki zangu wa Kenya mnakuja katika event na mkujua kwa nini sikufanya show, sababu ni kwamba tu organizer alishindwa kuratibu tamasha vizuri in terms of ratiba zake, in terms of security, kitu ambacho kilipelekea yani tuko nafika pale kuwa na vurugu tu. Sasa management isingeweza kuniruhusu kubaki kuna vurugu, na tunaelekea kwenda alfajiri, siwezi kuruhusiwa kupanda kwenye stage saa 10 alfajiri hata.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo bwana, hapo inaonyesha kwamba walikubaliana tarehe 7. Tarehe 7 bwana, ni kwamba ikifika saa 6 usiku imeshabadilika, hiyo inakuwa tarehe 8. Unajua siku inabadilika saa 6 eh? Kwa hiyo saa 6 usiku ilivyofika bwana, ilikuwa imeshafika tarehe 8 kwa mujibu wa mkataba walivyoandikishana, ilikuwa tarehe 7, ile ni tarehe 8. Aidha alipo hela nyingine au hakuna show. Na pia vile vile kulikuwa na vurugu. Kwa hiyo vitu ambavyo vimefanya mkataba uvunjike ni kwa sababu ya hivyo vitu viwili. Kwanza kabisa makubaliano yalikuwa ni tarehe 7, lakini show ikapita, muda ulikuwa umepita. Umeona ratiba zilikuwa hazijakaa vizuri, event organizer hakusimama kwenye ratiba. Kwa hiyo muda ukawa umeenda mpaka takriban saa 7 za usiku kwa kwenda alfajiri, akaona okay, muda umeenda, hii ni tarehe 8 tena. Siku ishabadilika kwa mujibu wa tulivyoandikishana ilikuwa ni tarehe 7. Kwa hiyo hapa biashara imeisha, na pia vile vile kulikuwa kuna vurugu, security issues zilizotokea zikasababisha Diamond ashindwe kuperform kwa sababu kulikuwa na vurugu, na hizo vurugu sasa ndo zinakuja kumuhusisha Willy Paul ambaye yeye ndo alianzisha hizo vurugu. Kwa hiyo amewakosti watu, amekosti mashabiki, wamekosa burudani walioenda pale kwa ajili ya kumuona Diamond, lakini pia amekosti watu ambao wameanzisha ile event, pesa zao zimeenda na Diamond hajapanda on stage na pesa hazirudi kama the way ambavyo Diamond alivyosema, kwa sababu aliyevunja mkataba ni the other hand, yani upande wa pili huko ndio wao waliovunja mkataba ule.
10 alfajiri. Hata kesho yake mashabiki wangeweza kutukana, wanasema Diamond kadharau kaja late. Sio event yangu, vitu kama hivyo. Management yangu nashughulikia jambo hili kisheria, na muda si mrefu nitawataarifu nini kinaendelea.
Yeah, so hii issue usije kadhania imeishia hapa, ni kwamba kwa hivi jinsi ambavyo jina la Diamond linavyozidi kuburuzwa, linavyozidi kuchafuliwa, ni kwamba management ya Diamond Platnumz pamoja na wanasheria wake wanalishughulikia hilo swala perpendicularly. Unanielewa?
Yeah. Nashukuru sana, so hopefully now kila mtu anajua uhalisia ukweli. So hayo mengine ni ya uongo.
Yeah, so huyo ni Diamond Platnumz amejitahidi kuweka kila kitu sawa. Nadhani hapo utakuwa umepata mwanga kuhusiana na kitu ambacho kimetokea, the real situation, na pia vile vile weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.